Kwa bidhaa fulani kama ile mafuta ya petroli.
Naam.
Kuna bidhaa zingine kama mafuta ya kupika, sukari na kila kitu. Umeona kila mtu analia bidhaa, bei imeenda wapi? Imeenda juu. Haijaenda juu kwa sababu mtu fulani amefanya vibaya. Ni sheria tumeiweka. Ni ile sasa hao wenye wamesimamia hii sheria waifanye katika ile hali ya usawa na isilete dhana ya kiimla ndio kudhalilisha wananchi. Wananchi wanafaa kuwa na maisha ambayo ni ya heri na fanaka kwa serikali yao, kwa sababu sisi ndio tuliingisha serikali mamlakani na serikali inafaa tuangalia. Hii ya Kenya Kwanza imeenda imepita mipaka na imeumiza Mkenya, lakini haijaiumiza kwa hiari yake.
Ndio.
Ni hiari ya Wakenya sisi kulingana na sheria na katiba. Tulipitisha kwamba serikali ya kitaifa iwe na mamlaka ama nguvu ya kulazimisha, inaitwa imposition of tax na the national government.
Okay. Naam, mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1, endapo kwa sasa ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Zinga na GoodMorningKenya. Nilikuwa nimemwona pale Bullfighter, lakini ashatoka, ametupatia nafasi na uchumi wetu, tuendelee mbele. Na kama ndio kwa sasa unafungua runinga yako, ndani ya studio ambaye amemaliza tu kuzungumza ni ndugu Naftali Nyamongo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi, na mbali kabisa yuko Douglas Muhati, mkaguzi wa kifedha na vile vile pia katika Mbaya and Associate LLP, na vile vile pia karibu yangu niko naye Daktari Abraham Rugo ambaye ni meneja wa kitaifa International Budget Partnership, tukizungumzia kuhusiana na malezi ya uchumi. Nikurudi kwako daktari, nyinyi njote hapa ndani ni kama wanauchumi. Je, ni kwa nini bei ya bidhaa inaendelea kuongezeka? Kwa mfano bei za bidhaa muhimu kama unga, sukari bado iko juu na wengi wa Wakenya hawawezi kumudu.
Asante sana na asante kwa nafasi ya kuweza kuzungumzia haya mambo. Kama ulivyosema ya kwamba kazi yangu ni na shirika ambalo nafanya kazi nalo huwa tunafanya ile uchanganuzi wa bajeti. Tunafanya ile budget analysis na pia tunawahamasisha wananchi kuhusu jinsi wanaweza wakajishughulisha na mambo ambayo ni muhimu, mambo ya bajeti.
Naam.
Mfumuko wa bei ama ni ile tunaita inflation ama ile kuongezeka kwa bei ya bidhaa muhimu imechangiwa na mambo tofauti tofauti, na pengine yale ya muhimu zaidi ni ya kwamba bidhaa nyingi ambazo tunatumia hapa nchini kwa sababu ya zile sera ambazo tumeweka hapa na pale, ni ya kwamba zile bidhaa tunazinunua kutoka nchi za nje. Na basi unakuta ya kwamba wakati bidhaa kama sukari, sukari nyingi ile ambayo tunatumia sio sukari ambayo tunatoa hapa katika taifa la Kenya.
Ndio.
Na ni kwa sababu ya sera ambazo tumeweka hatujaweza kusupport zile sekta ambazo tunasema ni sekta muhimu sana. Sekta nyingi za kilimo bado hatuweki pesa ambazo zinafaa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba zile bidhaa ambazo tunanunua kutoka nje, kumekuwa na ile vile shilingi ya Kenya inaanguka kulingana na dola, basi inaenda. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu ni kwamba pia tumetoka kwa season ambayo tumekuwa na ukame mwingi sana. Mvua sasa imenyesha, kwa hivyo bei ya bidhaa zingine inapungua. Lakini zile bidhaa ambazo ulizungumzia ambazo na pengine niseme sasa jambo la tatu ni ya kwamba hizi bidhaa nyingi pia ile production yake na transportation ama ile kuweza kusafirisha hizi bidhaa inachangiwa sana na bei ya mafuta, petroli hasa na diesel. Na bei ya diesel na petroli imekuwa ikipanda ukiangalia kuanzia mwezi wa Aprili mwaka uliopita na sasa bei ya mafuta imepanda kutoka 130 hadi sasa 200, 216, 215, 11 hapa Nairobi.
200. Naam.
Kwa hivyo inaonyesha ni kwamba imekuwa ikipanda pengine kwa shilingi kadri shilingi 10 karibu kila yeah, so unakuta ya kwamba Mambo mengi sana ya ile production na ile usafirishaji wa bidhaa inashikana na inakuwa kwamba inakuwa influenced na bei ya mafuta.
Ndio.
Basi inakuwa ni mchanganyiko ya hayo mambo yote ambayo nimeyasema. Lakini jambo ambalo limechangia zaidi ni ya kwamba tunategemea sana kununua hizi bidhaa kutoka nchi za nje. Mafuta ya kupika tunategemea kutoka nje. Mahindi ambayo pengine tunatumia sio yote, lakini mahindi kiasi pia tunanunua kutoka nje. Sukari tunanunua kutoka nje, na ni sera ambazo tumeweka. Lakini pengine ninafikiria pia kumekuwa na sijui nitahitaji ile ufisadi na ukatili wa wale watu ambao, kwa sababu kama bei ya mafuta unakumbuka kulikuwa na subsidy
Wakati wa serikali iliyopita.
iliyopita.
Naam.
Lakini no, mafuta ya kupika. Juzi kulitolewa tenda ambayo ilisemekana ya kwamba itaweza kupunguza bei ya mafuta ya kupika. Lakini baadaye bei ya mafuta ikaenda juu. Kwa hivyo unaona pengine pale kuna jambo ambalo pengine halieleweki kabisa. Kwa sababu gani tuweze kuleta mafuta kwa bei ambayo ni ya chini, kwa sababu ilikuwa ile concession ya serikali. Haya ni mafuta ya kupika, sio petroli. Sizungumzii petroli, nazungumzia mafuta ya kupika. Lakini ukienda pale kwa dukani, mafuta ya kupika yamekuwa yakienda juu. Kwa hiyo unakuta pengine kuna ukatili ama ile collusion ya wale ambao wanafanya hizi biashara.
Okay.
Yeah.
Alright, huyo ni Daktari Abraham Rugo. Acha tumsikie Bwana Douglas Muhati. Bwana Douglas Muhati, mwezi wa 6 serikali iliweza kupitisha ama bunge liliweza kupitisha ule mswada wa Finance Act. Je, pengine huu mswada wa kifedha ndio umetupeleka mahali tulipo?
Kwa hakika
Na tunaweza kujinasua vipi ama ndio basi?
hiyo Finance Act ni njia yenye serikali inatumia kutafuta pesa zaidi. Hiyo haijaleta upungufu wa ushuru, inaongeza ushuru. So kwa maana hiyo finance bill ilipita ikakuwa sahihi ni sheria na imekuwa implemented, imetekelezwa. Hiyo inamaanisha kwamba ushuru ambao ulikuwa umekadiriwa na serikali kwamba utaongezwa ushaongezwa tayari. For example, kwa saa hii watu wanakatwa housing levy. Hiyo imepunguza ile mapato ulikuwa unapata kwa mshahara wako. NSSF imeongeza, hiyo inapunguza ile mapato ulikuwa unapata kwa mshahara wako. Pay as you earn imeongeza. Hiyo ya kwamba mshahara wako umebaki vile vile ulivyokuwa, lakini ushuru umeongezeka. Kwamba wakati ulikuwa unabaki na tuseme shilingi 20,000, ukishatoa matumizi yako yote ya pesa, mshahara ambao umepata mwisho wa mwezi, umebaki na shilingi 20,000 kabla ya Finance Act. Sasa hivi ile Finance Act imekuja, tuseme unaweza baki na shilingi 15,000. Hiyo shilingi 5,000 ambayo imechukuliwa na ushuru ilikuwa inaweza kusaidia sana. Na kando na hiyo kukata ile mshahara ambao unakata, ile ushuru unakatwa kwa mshahara, bei za bidhaa pia nazo zimeenda juu, kumaanisha kwamba unalipa zaidi kwa zile bei ulikuwa umezoea kulipa kidogo. Sukari kwa mfano iliongeza hadi shilingi 300 ama 400. Hiyo ulikuwa unanunulia na shilingi 200, lakini ikaongeza na shilingi 200 nyingine. Sasa ile shilingi 200 ambayo umelipa juu ya ile ulikuwa unalipa kidogo imekula mshahara wako yote. So wakati unalipa, unafanya hata bajeti yako ya nyumba, unapata kwamba ile pesa umebaki nayo kusave ama kutumia matumizi mengine ya dharura haiko sahihi. So uchumi umepanda sababu ya hiyo Finance Act, na pia serikali nayo pia haituhurumii, bado nazidi kusema itaongeza ushuru zaidi na zaidi. Yeah.
Kuna swala linajitokeza kabla kurudi kwa wageni wengine kwamba serikali hii kwa sasa ina mwaka mmoja, na walipokuwa wakifanya kampeni walimwahidi mwananchi wa kawaida kwamba mambo yatakuwa mazuri, lakini mbona ni tofauti?
Yep.
Kwa sababu mimi naamini kwamba serikali ambayo inapenda wananchi wake inawafanyia mambo yawe rahisi, lakini sasa mambo ni magumu sana bwana.
Naam, Rashid, mwanasiasa hana suluhisho kwa shida zako. Yeye atakuambia ile wewe unataka kusikia.
Ndiyo.
Atakuambia kwamba kutoka town itakuwa shilingi 50 kwenda nyumbani.
Ndiyo.
Hiyo haitafanyika. Kwa maana bei ya mafuta itazidi kupanda. Sasa bei ya mafuta ikipanda, nauli itapunguaje?
Yeye mwanasiasa ama rais anataka pesa mingi ya kufanya shughuli za serikali.
Ndio.
Inahitajika ushuru zaidi uongezeke. Sasa ushuru ukiongeza, bei ya nauli itapungua namna gani?
Ngumu.
So wanakuambia ile wewe ambao unataka kusikia ndio ufurahie, uwapatie kura, wafike pale, wafanye mambo yao. Yeah.
Lakini pengine niongezee, ni kwamba haijalishi ni serikali gani ambayo ingekuja, tulikuwa tujipate katika hii hali kwa sababu ya jambo ambalo amezungumzia.
Naam.
Deni la taifa ambalo tumechukua, ile mikopo ambayo tuko nayo, ile ambayo tumechukua hapa katika taifa la Kenya, ile tunaita domestic debt, na deni ambayo tumechukua kutoka mataifa ya nje, malipo yake mwaka huu yako juu sana.
Naam.
Kwa hivyo ina translate aje kulingana na mambo ambayo tunazungumzia? Ukiangalia mwaka huu, mapato ambayo serikali inategemea kuweza kupata, ama ile ushuru ambayo hii ushuru yote tunazungumzia, ile total amount ambaye serikali inategemea kuweza kupata ni takriban, kutumia tu pesa za kila siku, takriban shilingi 260, 260, 257, lakini wacha tuseme 260. Malipo ambayo yataenda kwa deni ni 165, 165. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba matumizi ya serikali yale yengine yote, na hii 165 ni pesa ambazo lazima zilipwe. Kumaanisha ya kwamba matumizi ya serikali yale mengine yote, malipo ya walimu, malipo ya polisi, ya serikali, matumizi yote yatatumia shilingi 85. Haiwezekani. Kwa hivyo inakuta ya kwamba tulikuwa tujipate katika hii pressure. Lakini jambo ambalo pengine na pia amelizungumzia ni ya kwamba serikali iliyo sasa haijaangalia matumizi yake kulingana na ile situation ambayo umejipata. Ni kama pale nyumbani unajipata ya kwamba uko na mkopo ambao unalipa, deni fulani ambao unafaa kulipa, lakini haupunguzi matumizi yako ya kila siku. Matumizi yako yanazidi kuwa juu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kila siku lazima sasa unaanza pengine hata kukopa zaidi, ama kuomba jirani, kuomba kile kingine, Shylock wapi, kila mahali, ili ukaweza kujimudu. Jambo ambalo serikali ilikuwa imeanza nalo ambalo lilikuwa la muhimu sana ni kusema kwamba tutapunguza matumizi yetu. Mbadala tunaona ya kwamba matumizi ya serikali inaenda ikienda juu kila.
Zaidi.
In fact jana wametoa ripoti, juzi tarehe 15 wametoa ripoti ambayo inaonyesha hata mwaka huu bajeti ambayo ilianza trilioni 3.6 ikaenda trilioni 3.7, sasa inaenda trilioni 3.8.
Kumaanisha anaongezeka.
Matumizi yanaongezeka. Lile ambalo mtu angetarajia ni ya kwamba serikali pia ikaze mkanda. Iseme ya kwamba kweli tuna madeni mengi ambayo tunalipa kwa miaka miwili mitatu, pia sisi tukaze mkanda ili tukaweza. Kwa hivyo situation ambayo tunajipata hapa sio situation mpya. Na hata rais ambaye yuko sasa ni situation ambayo alikuwa anajua.
Okay.
Yeah. Na nasema hivi kwa sababu mimi ni kati ya wale ambao waliweza kuweza kumpea hii habari. Wakati anafanya campaign, tukaenda kwa ya milengo yote miwili, tukawaambia hii ndio situation ambayo tutakuwa mwaka ujao.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo wanajua ni nini kiliko.
Basi wanajua nini kiliko. Kwa hivyo ukiingia, whoever ataingia, wakati huo hatukujua nani ataweza kushinda, whoever ataingia, kaza mkanda pia.
Naam.
Yeah.
Lakini badala wakaze mkanda wao wametukazia sisi. Turudi kwake Bwana Naftali Nyamongo. Kuna swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, ikiwamo mimi na nadhani wengine wengi sana. Serikali kwa sasa matumizi yako juu, ushuru umezidi, vitu vimepanda, na wanasema kwamba njia ni hiyo hiyo, tunataka ni hivyo, hatutaki ni hivyo. Imefikia wakati paka tunaambiwa tuchimbe visima vyetu wenyewe. Swala ambalo linanisumbua, mbona serikali inatoa mifano kwamba sijui IMF hawataki tufanye hivi, sijui World Bank, kwani watu wakipiga kura walipigia IMF na World Bank?
Asante sana Rashid. Aya, IMF, World Bank, UNICEF na hizo taasisi za kimataifa ni jamii ya kimataifa ambayo sisi kama Wakenya, kama jamii ya Wakenya tumejingisha. Tumejingisha tuwe mandugu wa kimataifa kupitia sheria. Ukiangalia kifungu cha pili cha katiba ya Kenya, kifungu kidogo cha 5, the general rules of international law shall form part of the laws of Kenya.
Aha.
So ni sisi wenyewe tumekubali kwamba taifa letu ambayo ni huru tutaungana na mataifa mengine ambayo yako chini ya jamii ya kitaifa.
Na jamii ya kimataifa huwa hususan wakati kuna shida kwa mataifa haya madogo madogo, jamii ya kitaifa iko na jukumu ambalo kulingana na sera ya kimataifa na ile sheria ya kimataifa inatoa pesa kwa mfuko yake na inasaidia nchi kama Kenya.
Ndio.
Ukiangalia hii inafanyika, tunaita humanitarian diplomacy ama inatumika diplomatic tools and actions. Unapata mtu fulani ametumwa mwenye ni shirika tuseme ni ya AU. Unaona sasa, anakuja Kenya, anazungumza na Kenya kupitia wizara ya nje, Foreign Affairs, ambapo sera ya kimataifa imehifadhiwa.
Ndio.
Na hii jamii ya kimataifa inakuja na mifano na inakuja na suluhisho, inasema sisi tumewaangalia nyinyi mumekosa nini? Mifugo, ama nyinyi mumekosa nini? Mumekosa mbolea.
Ndio.
Sasa sisi tutawapatia mbolea. Juzi jamii ya kitaifa imetoa mbolea bure kwa Kenya. But Kenya sasa imeenda ikasema hii mbolea imepewa bure na jamii ya kitaifa, ndio inauzia wa Kenya kwa bei ngapi?
2000.
2000.
Ndio.
Sasa sisi tunapatiwa bure bilashi. Sisi Kenya, sisi ndio tunauzia nini kwa Kenya na pesa.
Ndio.
Unaona? So vile tumesema shida iko kwa ile usimamizi ama ile uongozi wa fedha, inafaa ukuwe na uwazi. Tuambiwe waje hii mbolea kwa hakika hatujanunua. Hii mbolea tumepatiwa na jamii ya kitaifa. Unaona? Na vile tumepatiwa na jamii ya kitaifa, na sisi tunafaa tuipeane bure, ama hata hatuwezi tukabarikiwa na nchi zingine, ili hali nchi yetu yenyewe inajiweka mifukoni kwamba ndio inatusaidia. Unaona? Sasa kuna hali ya kudhorora kwa uadilifu wa viongozi. Unaona? So ukiangalia Mheshimiwa Rais, yeye ako na manifesto na amekuja na plani ya Kenya, na mojawapo hiyo plani ya Kenya ni kuangazia mambo ya vile sisi wa Kenya tutafanya biashara na nchi zingine.
Ndio.
Hatutaweza endelea kama hatutajihusisha na nchi zingine. Nchi zingine ndio tunafanya nini? Ndio tunaona tunakuwa ni kama ni mfano wetu. Unaona? Sasa hivyo jamii ya kimataifa ukisikia World Bank imeongea, jua ni hivyo. Hakuna kitu tunaweza tukafanya because ile international policy, international trade na foreign trade iko kati ya serikali ya Kenya na mataifa mengine, na mataifa mengine kwa wakati mwingi ndio yamesaidia Kenya.
Okay.
Hata ukiangalia mapatano hii inaendelea Bomas, haijakuja hivyo, imekuja kupitia msukumo wa jamii ya kitaifa.
Ndio. Okay. Amenishtua Bwana Nyamongo kwamba kumbe ni sheria, na ikanikumbusha kitu kwamba kwa hiyo tusikilize jamii ya kimataifa. Nikakumbuka juzi pia mahakama hapa nchini iliweza kutoa huru sasa kwamba mashoga anaweza wakakongamana wakafanya nini. Kwa hiyo tusikize kimataifa. Anyway, tuiache. Turudi kwako Daktari Abraham. Serikali ya Kenya Kwanza imekuja na mfumo wa bottom up, na tukiangalia sote tunaishi katika hii Kenya, tunaona kwamba uchumi wetu umedorora. Je, hii njia ya bottom up itatukwamua vipi kutokana na uchumi wetu kudorora?
Asante sana. Lakini kwanza acha niseme jambo ambalo Nyamongo amezungumzia ya kwamba ni kweli sisi kama taifa la Kenya tuko katika ile part, tunajumuishwa katika nchi za kimataifa na mipangilio ya kimataifa, lakini pia sisi ndio tunaomba ule msaada.
Naam.
Nikupe mfano ya kwamba kwa sasa kuna nchi mbili ambazo ziko na shida sana. Nchi ya kwanza ni Morocco ambapo kulikuwa na ile maporomoko.
Kweli.
Nchi ya Morocco ilikataa usaidizi kutoka mataifa fulani. Na wakasema hawatakubali msaada kutoka kwao kwa sababu inakuja na kamba nyingi, many strings attached.
Ndio.
Nchi ingine ni Libya. Libya nayo of course unajua kwamba Libya tangu wakati wa vita kumekuwa na kama kuna serikali mbili, kuna vuta ni kuvute, na kwa hivyo kuna watu wengi wanaenda kusaidia. Msimamo wangu ni ya kwamba sio lazima Kenya kama taifa huru Kukubali ama kuomba msaada kila wakati. Mambo mengi tunaweza tukajitatulia wenyewe, lakini kwa sababu kila wakati tunakimbia. Pili, hata IMF, kuna mipango mingi ambayo ni sisi wenyewe tumeenda kuomba, na tunapoomba pia tunapewa zile conditionality ama ile mikakati ambayo lazima tufuatilie ili tuweze kusaidiwa. Lakini wacha nikuje kwako. Serikali ya Kenya Kwanza ilikuja na mpangilio wa bottom up economic transformation agenda ama ile the better, na jambo ambalo iliweka msingi sana ni ya kwamba kuweza kuhakikisha kwamba ule mwananchi wa chini kabisa anaweza kupewa nafasi ya kujimudu, nafasi ya kuweza kujishughulisha katika uchumi. Na ukiangalia mambo ambayo waliangazia, mambo ambayo kama ni ya kidijitali, ile using of technology, digital superhighway, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na ile connection ambayo inafaa, mambo ya afya, hayo yote ni mambo mazuri. Pengine kuweza kutofautishana mambo mawili. Jambo la kwamba uchumi ulivyo kwa sasa,
Ndio.
kama nilisema hapo mbeleni, ni ya kwamba uchumi ulivyodhorora kwa sasa, kuna sera ambazo serikali ya Kenya Kwanza, na sera moja ni hii sera ya ushuru. Ya? Ukisoma hata mazungumzo ambayo Cabinet Secretary wa Treasury aliweza kusema wakati anakuwa fanya ile vetting, alikuwa amesema hataongeza ushuru hata kidogo, kwa sababu anajua ya kwamba mahali ambapo Wakenya wako sasa, kuweza kumsaidia yule mwananchi wa chini zaidi, njia ambayo inafaa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia zile pesa ambazo tuko nazo. Kwa hivyo ule mpangilio, naona ya kwamba ule mpangilio wa BETA huenda ukacheleweshwa kwa sababu jambo moja halifanyiki kwa sasa, na hili ni jambo la kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wana mapato, kwa sababu ukiangalia ile program yote ambayo imewekwa pale ina depend na kwamba Wakenya zaidi wanaweza kupata mapato na kujimudu kila wakati, kwa sababu ukiangalia ile healthcare, inategemea kwamba Wakenya wengi wataweza kuwa na pesa mfukoni na waweze kulipa, wale ambao wanajiweza waweze kulipa. Instead sasa ile jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba Wakenya ambao wana mshahara, wale tunasema formal waged employees, hao ndio wanaweza kutoza ushuru zaidi na zaidi. Ukiangalia kama ile sasa ya housing levy ilikuwa inamlenga yule Mkenya ambaye ana mapato ama ana mshahara wa kila mwezi. Kwa mpangilio wangu I mean, kwa mtazamo wangu ni ya kwamba ule mpangilio wa BETA ni mpangilio ambao unaweza ukafanya kazi, lakini itakuwa vigumu huo mpangilio kufanya kazi ikiwa tutazidi kuongeza ushuru na hatutoi nafasi ya Wakenya kuweza kupata mapato. Kuweza kupata mapato, kwa sababu hiyo ndio bottom line. Huyo mpangilio wote wa the BETA unategemea kwamba kama ni Hustler Fund inategemea kwamba Mkenya ataweza kuweza kuweka zile pesa zake katika biashara na aweze kupata mapato na aweze kulipa. Kwa hivyo mpangilio yote inakuja tu kwa mapato. Lakini sasa haya mapato yanakatwa wakati ambapo ushuru uko juu sana, biashara zinafunga na watu wengi hawawezi kupata nafasi za kazi.
Naam.
Hiyo ndio mtazamo wangu.
Bila shaka mtazamaji, ni masuala ya uchumi hapo. Mimi nimebaki sasa hapa natoa macho, tunawasikiliza hapa wana uchumi ndani ya studio. Nikirudi kwako ndugu Douglas Mohati. Ushuru sasa umekuwa juu sana kwa sababu serikali imesema kwamba haitaki kukopa. Sasa swala linakuja hapa, tatizo linakuja pale ambapo rais aliahidi mambo mengi sana wakati wa kampeni na vile vile pia miezi yake ya kwanza ya utawala wake. Kulikuwa na matumaini makubwa sana, lakini mpaka sasa wengi wanahisi kwamba hawahisi hali ya maisha yametekelezwa. Sawa, Wakenya wanasema tumekubali kuumizwa na ushuru, lakini mbona ritani ya huu ushuru hatuoni? Hakuna faida.
Naam, Rashid, asante sana. Serikali iko na mambo mawili. Ya kwanza ni kwa pesa za serikali wanatumia on na recurrent expenditure, ile matumizi ambayo hairudishi mapato kwa wananchi.
No.
Na pia iko na ile development expenditure ambayo inaleta mapato ama inafanya empowerment ya wananchi kama kujenga barabara, kujenga shule, kujenga hospitali. Na ukiangalia katika bajeti ambayo ilitolewa mwezi wa sita, 70%, 70% ya hiyo budget ni recurrent. Hiyo inaenda kulipa mishahara ya walimu, mishahara ya watu wengine, kufanya photocopy kwa maofisi za serikali and all those.
Photocopy.
You understand? Sasa wakati unatumia hizo pesa mingi kufanya expenses za kila siku, Hiyo pesa kidogo ambayo unatumia kujenga barabara, hautajenga barabara Kenya mzima. Na mwananchi asipoona barabara ni mzuri na analipa ushuru, basi serikali haifanyi kazi. Mwananchi watoto, wanafunzi wanaposomea chini ya mti na wanalipa ushuru, wanalipa school fees, serikali haifanyi kazi. Mwananchi anataka aone yale maendeleo ambayo inamfikia yeye mwenyewe katika mlango wake, atembee katika barabara iliyo sawa, akienda hospitali apate madawa katika hospitali, akienda shule apate, wanafunzi wapate vitabu katika shule. Lakini kama hizo vitu hazifanyiki, haviko, basi serikali haifanyi kazi. Na hiyo ndio inafanya kwamba hata hii bottom up yao haitaenda juu sana, sababu ile pesa ambayo anachukua kwa wananchi ni mingi kuliko yale ambayo inawarudishia. Maana mwananchi, wewe ukisema mwananchi achukue hiyo Hustler Fund loan alipe, inafaa afanyie biashara, auze mboga, auze nyanya, auze nini, apate hiyo profit kidogo ndio alipe nayo hiyo loan. Lakini sasa unapata hiyo profit ambayo angepata imechukuliwa na mafuta, imechukuliwa na VAT, imechukuliwa na ushuru zingine zenye hatujui zinatokea wapi. So mwananchi anakosa pesa ile, hata ile ya kulipa Hustler Fund yenye hata iko very low rate. Ni ngumu kidogo.
Lakini kuna wale ambao wanabisha kwamba wakisema kwamba haya yote ambayo yanafanyika yapo katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, na wapiga kura mliambiwa, mkasomewa. Kwa hiyo nadhani hatufai kulia kwamba kinaturamba. Douglas.
Nilisema hiyo wakati nilipokuwa nikianza kwamba mwanasiasa atakupatia matumaini akitaka kura yako.
Ndio.
Ila wakati anataka kura yako atakwambia ile wewe unataka kusikia, kwamba nitakujengea shule, nitahakikisha kila mwananchi amepata bima ya afya ya NHIF, mtapata pesa mingi ya kusave and such kind of promises. Lakini sasa ikifika amepewa kura, ameanza kuimplement ama kutekeleza ile ambayo amesema, ni tofauti sana ile ambayo alituambia. Kwa mfano, rais wetu Ruto alituambia kwamba wakati anaingia tu kwa ofisi hivi, siku za kwanza 100 kila mwananchi atakuwa na bima ya afya. Wangapi wako nayo? Mzazi wako nyumbani ako na bima ya afya ya NHIF?
Mimi namlipia mwenyewe.
Ni wewe ndo unamlipia. Mimi wangu pia namlipia. Sasa hii ile ahadi alitupatia ya bima ya afya ilienda wapi? Na hakutuambia kwamba ataenda kuongeza ada ya NHIF na zile ada zingine kama NSSF. Sasa inasemekana ya kwamba ndio wale wananchi wote wapate bima ya afya, inabidi ule Mkenya ambaye anapata mshahara mwisho wa mwezi akatwe zaidi, alipie wale wengine kwa NHIF, na tena ule ambayo hajaajiriwa kule nje atakuwa anakatwa shilingi 1,000, 100% increase kwa ile yenye inakatwa sahi. Kwa maana sahi ule Mkenya wale ambaye hajaajiriwa anakata shilingi 500 NHIF. Lakini sasa serikali inapania kuongeza hiyo hadi shilingi 1,000. Sasa kama ulisema utapatia kila mwananchi bima ya afya ya NHIF, mbona hukusema kwamba tutalipia? Hiyo haujatusaidia, ni kama sisi tumejilipia tu sisi wenyewe. Sisi wenyewe haujatusaidia, ni pesa yetu tunatumia kutudanganya kwamba umefanya nini, umetusaidia. Na hiyo ndio mbinu ambayo serikali ama wanasiasa hutumia kupata kura zetu sisi wananchi, maana wanatuambia ile sisi tunataka kusikia.
Kwa hiyo mtazamaji, sijui nitakuwa niko sawa Shakum sisi matusi nikisema kwamba Wakenya ni wajinga ama ni vipi? Tukirudi kwako Bwana Nyamongo, je, ule ushuru ambao umekuwa ukiokotwa na serikali mwaka mmoja kwa sasa, je, unatosha kuweza kurun activities za hizi nchi? Na je, hizo activities tunaziona ama ni kuzindua, kuzindua, kuzindua?
Kuna kitu kingine hapa muhimu sana. Wakati William Ruto, Mheshimiwa William Ruto na kikundi kizima cha Kenya Kwanza kilitupatia manifesto, haikumaanisha kwamba Mheshimiwa William Ruto angekuwa mamlakani atumie pesa yake mwenyewe kutufanyia kazi.
Naam.
No. Because nimezungumza na Wakenya wengi, ni kama wako na ile vita ya moja kwa moja na William. Unaona sasa, ambayo haifai kwa hivyo. Na ninazungumza kwa moyo mkunjufu. Mheshimiwa Rais na serikali yake tuliweka mamlakani itumie pesa ya ushuru. Hakuna nchi ulimwenguni inatumia pesa kupitia mbinguni. Ni ushuru ya wananchi.
Sasa ni sisi wananchi wenyewe tuwe na imani. Kitu kibaya hapa, Mkenya wa kawaida ana imani na serikali. Ndio maana siku mbili tu wameapishwa, wiki moja, mwezi moja, mwaka mmoja, mnaanza kila mahali ni vita. Tumefanyiwa hivi, tumefanyiwa hivi. Ushuru lazima tutoe. Nchi ya Amerika ni super power kwa sababu pigia mtu leo ako Marekani akwambie bills analipaje?
Lakini Nyamongo unafananisha Kenya na Amerika.
No. Mimi ninafananisha Kenya na Amerika kwa ile lengo la ushuru. Amerika imeimarika kwa sababu ya ushuru. Haitoi pesa kwingine, ni wananchi wa Marekani wanatoa ushuru. Ni ile sasa taasisi zao zimeimarika kuchunga ile pesa. Kwa sababu ni pesa ya umma. Sisi tunafaa pia tuwe na maadili kwa kuchunga pesa ya umma, kwa kuunda sera za fedha ya umma. Lakini tusiwe personal aje eti William Ruto ametuongezea nini mafuta. Honestly, acha niwaambie, hata hiyo kuongezwa kwa mafuta unaweza pata ajui. Kuna wataalamu kwa vitengo vya serikali ambao sasa ni kama ndugu yangu, unaona, anaangalia uchumi, anatumia mbinu yenye ni sawa kwa uchumi, na anatoa nini? Anatoa maono. Unaona sasa? Na maono haya yanafikia rais, na rais anaambiwa tusipofanya hivi kutaenda hivi. Unaona? So sio rais ndiye anakuja na hizi sera. Shida ya Wakenya hawana imani, shida ya Wakenya hawataki kungoja, ni mwaka mmoja. Wacha tupatie William Ruto miaka 4, miaka 5.
Lakini tuliambiwa mapema ndio best.
Labda tena tupatie miaka. Wacha nikwambie hivi.
Tuliambiwa mapema ndio best.
Mapema gani? Mapema gani Rashid? Tuwe na imani na serikali.
Ningependa kuongeza kidogo. Ndugu yangu hapa anafananisha Kenya na Marekani. Ukilinganisha Kenya na Marekani, tuko na kampuni ngapi hapa ambazo zinafanya manufacturing? Bidhaa kiasi gani tuna export? Unajua Marekani japo wanakatwa ushuru mingi vile umesema, lakini ukiangalia ile empowerment ya wananchi ambao wamepewa kupata ajira Marekani rahisi sana kuliko hapa. Na nikiongea kama mtu aliyehitimu katika masomo ya uhasibu, wakati unataka kuongeza ushuru, kwa mfano uko na kampuni 10 unataka wanalipa ushuru sahi 30%. So tuseme ushuru yao ambao wanalipa ni 10,000 kila kampuni. So 10,000 times 10 companies, hiyo ni 100,000. Lakini wakati unafanya mikakati ya kuona kwamba kampuni zinazidi kuongezeka maradufu. Sasa hapa wakati umefanya zile policies za kufanya kampuni zijijenge na kampuni zimekuja, tuseme kama hizo kampuni sasa zimeongeza kwa hadi 50. So saa hii ni ushuru ya 10,000 times 50. How much is that?
500.
Hiyo ni 500 at the same rate. Unaelewa? Hiyo ndio Marekani ambayo inafanya. Policies zao zimefanya kwamba kufungua biashara, kuendelea na biashara ni rahisi sana. Lakini hapa Kenya kufanya biashara ni ngumu. Juzi umesikia governor wa Nairobi ameongeza ushuru mingi sana kufungua tu biashara peke yake, sijui kufanya taxi, sijui lazima uregister kwanza, lazima ulipe parking, lazima ufanye nini. Yaani ile cost ambayo unainika kufanya biashara iko juu zaidi, haikuencourage kufungua biashara. Unaelewa? Lakini Marekani, their business environment iko very friendly. You can open a business kila anytime na ulipe ushuru at the same rate yenye hawa wanafanya. So hawa Kenya ama tuseme Kenya ama na mataifa ya Afrika inakata ushuru kwa ile mapato kidogo ambayo wananchi wako nayo, kwa maana wananchi hawana mapato mengi. Lakini Marekani na zile nchi zingine ambazo zimeendelea, wananchi wako na ile empowerment, wako na mapato mengi. Hata ukikata na ushuru kidogo kutoka wananchi, inatosheleza mahitaji ya serikali.
Right.
Kidogo tu Rashid.
Yes.
Ndugu yangu ameniuliza Nisitoe mfano wa Amerika na Kenya. Na ameniuliza kwamba ni kampuni zipi tuko nazo hapa Kenya. Nani, acha nikuulize, sukari yenye unakunywa, sukari yenye unakunywa niko sure ni ya Mumias ama Sony Sugar?
Simu ilikufa.
Hizo ni kampuni za Kenya. Ngoja nikwambie.
Ngoja kidogo kama hujaenda mbali.
Hizo ni kampuni za Kenya.
Saa hizi hakuna kampuni inasiaga sukari.
Ngoja. Mafuta unatumia kupikia mboga ni Copper Oil Refineries. Ni ya wapi? Ni ya Kenya. Haujaenda hapa industrial area. Sisi tuko na makampuni. Ni ile wananchi wa Kenya wamepoteza imani kibinafsi kama hiyo. Unaona aje hakuna Kenya kitu inaweza fanyika. Tuwe na imani kwa vyombo vyetu, tuwe na imani kwa kampuni zetu. Unaona sasa, tujenge kampuni zetu, zipo nani, ziko mingi.
Shikilia hapo hapo.
Kidogo tu kabla nimjibu.
Shikilia hapo hapo kidogo tu kabla tuchukue simu, tumpishe pia daktari na yeye kidogo hapa aweze kuingia katika huu mjadala. Namuona nafurahi hapa. Ndugu kataja kuhusiana na taasisi. Taasisi zikiwa vizuri mambo mengine yanakuwa vizuri. Lakini ukiangalia taasisi nyingi nchini Kenya zinakumbwa na ubadhirifu wa fedha ama ufisadi. Je, labda upiganaji na ufisadi utasaidia vipi katika kuimarisha uchumi wa taifa letu?
Hiyo tu ndio njia ambayo itasaidia ili taifa. Mjadala ambao wanahusishwa nao, ukienda kwa undani utakuta ya kwamba ile changamoto kubwa sana kwa hizo kampuni ambazo ni kweli kuna kampuni nyingi hapa nchini na lakini hawezi ukakompea na zile ambazo ziko katika Amerika. Lakini ile cost ya kufanya biashara ni kubwa sana hapa Kenya. Na kuna ripoti ambazo zimeonyesha hiyo ya kwamba kuweza kufanya, ukiangalia zile taxes ambazo unafaa kutoa, ile ushuru ambao unafaa kutoa, process ya registration, kuanza biashara, wewe jaribu leo kufungua biashara hata hapa Nairobi, ile process unapitia ni process ndefu sana. Na hiyo ndio inachangia ya kwamba ile cost of doing business inakuwa iko juu sana, ukiongezea sasa ushuru ambao umeongezwa. Lakini ile cost kubwa sana hata wanabiashara wamelilia sana ni ufisadi. Hata ukifuata hiyo process yote, katika kila step bado unakuta kuna mtu anakuambia sasa ndio faili yako isonge kutoka hapa hadi hapa. Ndio maana umeona kumefanywa kazi nyingi sana na napongeza sana ofisi ya mkuu wa sheria ya kwamba wamefanya kazi nyingi sana kudigitize ile process. Kumekuwa na kazi nyingi sana ambayo imefanywa kudigitize na kufanya kuleta hizo process zingine hadi Huduma Center. Process ndio umekuwa unachangia sana watu kutoweza kufanya biashara. Lakini ukikuja katika ufisadi katika mashirika ya kiserikali, hapo ndio kuna changamoto kubwa sana. Na niseme hivi, ukiangalia ripoti za mkaguzi wa serikali, ile Office of the Auditor General, ukiangalia ripoti zake zote ni ya kwamba kila mwaka kuna fedha kiasi kikubwa sana ambazo haziwezi zikakuwa accounted for. Sio kusema ya kwamba zimeibwa, lakini hazionekani. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba zile pesa zimepotezwa, zimepotea kwa sababu hakuna supporting documentation. Ama serikali, rais wa aliyetoka Uhuru Kenyatta wakati mmoja akasimama akasema tunapoteza bilioni 2 kila mwaka, Kila siku.
Kila siku.
Ukipiga hiyo hesabu kwa mwaka mzima ni bilioni karibu 700. Imepita bilioni 700, 730. Kumaanisha ya kwamba tunapoteza approximately asilimia 30 ya bajeti yetu kila mwaka, pesa ambazo haziwezi. Bwana William Ruto, rais, alipokuwa akizungumza katika Devolution Conference pale Eldoret Sports Club, alizungumzia kwa kirefu sana kuhusu shughuli ya, I mean, kuhusu ufisadi. Kumaanisha ya kwamba msimamo wangu na shirika ambalo nafanya kazi ni ya kwamba tusipozungumzia kupambana na kukomesha ufisadi, inakuwa kwamba hiyo tena inachangia basi hii mfumuko wa bei na mambo mengi, I mean, na changamoto kwamba hata zile pesa ambazo zimetolewa na ziko tuna nafasi ya kuzitumia vizuri. Ukienda pale hospitalini hakuna dawa, sio kwa sababu hakuna pesa, kwa sababu yale pesa ambazo zilikuwa zinunue dawa zimetumiwa katika matumizi ya kibinafsi. Hapo ndio changamoto kubwa, na kama hatutaweza kuaddress ama kuweza kuhakikisha ya kwamba ufisadi una, kwa sababu mataifa hayo yote ambayo tunazungumzia, mataifa ya Europe, ya US, Jambo ambalo wamefanya ni ya kwamba kuna ile kufuata sheria na kuhakikisha ya kwamba kila shilingi ambayo, kila dola ambayo inatozwa wanalipa ushuru mkubwa kuliko hata Kenya. Lakini ni kwamba hauwezi ukaiba pesa za serikali ama pesa za umma na ukakua tu ya kwamba unaendelea na maisha yako kawaida. Utaenda jela na zile pesa zitaweza kurudishwa, na hata kwa mambo madogo madogo, lazima ukaweza kuwa na ule uadilifu. Hilo ndio changamoto kubwa.
Okay.
Yeah.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, ikiwa ni dakika 10 zimesalia, naomba muvalie hivi vidude kama mimi nilivyovivalia, angalau tuchukue simu mbili tatu tumsikilize naye mwananchi anasema vipi. Amezungumza swali zuri daktari kwamba katika mataifa ambayo yameendelea, mtazamaji, ukifanya ufisadi unafungwa na ile pesa inarudi. Sijui hapa Kenya linafanyika hilo, lakini tuzunguke upande wa pili wa studio ambapo mwenzangu Dora Manya, kama nilivyokuambia, Dora amenikimbia kwa muda, lakini leo alfajiri niliamka na Rozari Takatifu na amerudi. Kwako Dora.
Asante sana msikilizaji, tupokee simu chache, uwe mwepesi na kwa haraka sana tuweze kuzungumza. Radio Taifa, samahani Radio Taifa pia na kupoteza 0700176699. Radio Taifa, KBC, punguza sauti ya redio. KBC Radio Taifa.
Halo KBC.
Yes, niko mzima, swali lako?
Sema Dora. Salamia wageni pale kwa studio.
Yes.
Kawaida ni Brian Lunalo kutoka Katika Kangemi. Ya, nimesikia mheshimiwa akijidaisha ati Kenya kuna industries mingi za serikali huko industrial area. Before atoke kwa studio tunataka atajie industries 12 za Kenya. Kwa industries ziko industrial area mingi ni za Wahindi wale investors wenye walikuja hapa Kenya kuinvest pesa.
Asante sana. Industry 12 zitajwe Radio Taifa. Pole sana. 0700176699 au 0732745111. Radio Taifa.
Halo, habari yenu?
Mzuri sana.
Swali yangu iko hivi.
Yes.
Tangu tuanze kuchukua uhuru, ya kwanza kusikia imepandisha vitu juu kabisa. Hata kwenda choo unashinda na kuenda. Hii nchi sijaisikia tangu izaliwe.
Okay, asante sana. Radio Taifa KBC.
Halo.
Yes.
Habari madam.
Salama sana, nashukuru.
Niko Molo hapa.
Karibu sana, swali lako.
Nashukuru sana hawa wapendwa, wasalimie sana hapo studio.
Safi, wamesikia.
Nasema hivi. Huyu daktari anasema kwamba ati kuna pesa ambazo zimepotea na si kwamba zimeibiwa. Sasa pesa kweli kama zilikuweko na zikapotea, hiyo ni kwamba haziko, they have not been accounted for. I want him to withdraw that statement, please.
Okay.
Kwa sababu kama pesa kweli ilikuweko na hakuna, na unasema sio kwamba iliibiwa, hiyo ni what kind of statement is that?
Okay, asante sana. Niongeze moja labda. Radio Taifa KBC.
Halo KBC.
Yes.
Huyu Masoka anaongea akiwa sehemu ya Keroka Kisii. Sasa wacha niseme hivi. Rais wetu wakati alikuwa anafanya kampeni aliongea juu ya kampeni juu ya ufisadi mpaka akakusa kila mwananchi, tukamwona tukaona wacha tumpigie kura kwa sababu ni mtu ambaye tena anaokoka, anaingia kwa kanisa, anahubiri mzuri. Sasa tukaona wacha tumpatie kura kwa sababu wameongea juu ya ufisadi, kila kitu wameongea, akiingia atafanyia Wakenya kwa njia ya taratibu. Sasa ufisadi ndio umeendelea Kenya hii yetu, kila sehemu ni ufisadi. Sasa rais kweli, yaani kipindi ya kwanza. Sasa badala ya kufanya mzuri kipindi ya pili ndio tumfikirie. Kweli atachukua kipindi ya pili kwa sababu ametoa kipindi ameharibu, ufisadi imezidi.
Asante sana. Labda Rashid, kuna wale wanasema Edwin Arap katika Facebook anasema mambo ya uchumi huchukua muda kuimarika, tumpe rais muda. Kaspa Sikuku pia anasema kutoka Mabanga Bungoma, mbolea rais amejaribu sana manake 50 kg ni shilingi 2500 na tuko na chakula. Na kuna Ayora Eric ambaye anasema pia niseme hivi, uongozi wa rais umetukalia ngumu, mafuta imepanda sana. Na wa mwisho hapa anasema usambazaji wa maji katika vijiji tumepata, Inua Jamii wazee wanapata kila mwezi, county bursaries watoto wanapata, hivyo basi Maendeleo yanafika mashinani kupitia uongozi huu.
Asante mtazamaji na vile vile pia msikilizaji, wageni wangu hapa ndani ya studio, kuna dakika 6 zimesalia, kwa hiyo ningeomba kila mmoja achukue dakika mbili mbili, nikianza na ndugu Naftali Nyamongo kuweza kujibu swali ambalo umeulizwa la viwanda.
Ya viwanda. Number one, tuzianze kudhalilisha Wakenya wengine kwa kimsingi ya rangi. Tusiseme huyu kwa sababu rangi yake ni mweupe, huyu ni Muhindu ama ni mzungu. Tuko na ile haki ya kupata raia mara mbili, dual citizenship. Kuna Indian mwenye ako industrial area na ni Mkenya. Na honestly, Indians wengi wenye wako industrial area na Westlands na nini hapa, ukiona hii sehemu ya West, these are pure Kenyans.
Wengi.
So usiangalie mtu kikala kirangi na usema aje hiyo kampuni si ya Mkenya. Mkenya si mweusi peke yake. Number 2, mimi mwenyewe Rashid, kwa ile side hustle, mimi niko na kampuni. Mimi hufanya biashara. Ninafanya biashara na supplies. Unaona? Vile ndio wamesema serikali imekuja na digital e-citizen. Unaona? Unaweza unda kampuni yako kupitia mtandao. Upate cheti, upate AGPO, upate tax compliance, upate pini na uendelee biashara. Niko na kampuni tatu, niko na Primeco, niko na Jaxila na niko na Ufunguzi. Kampuni ziko mingi, enda kwa list. Ameniuliza list, aende kwa mtandao, ako na simu yake, a search list of Kenyan companies.
Kenyan companies.
Atapata ziko mingi sana. Ni ile yeye mwenyewe hataki kufunguka. You know, kuna ile emancipation, you emancipate yourself. Unaona sasa, hautaongea aje eti Mumias ni ya Waluya. Eti Sony Sugar ni ya Wajaluo. Unaona sasa, eti Copper Oil ni ya watu fulani. Hapana. Hizi ni kampuni ziko kwa precincts ya Kenya, taifa la Kenya, na zinafanya biashara.
Asante, naona muda unakwenda kweli. Nirudi kwako kabla kuja kwa daktari. Kuna jamaa hapa anasema kwamba tangu taifa la Kenya liweze kupata uhuru, vitu vimepanda sana mpaka kwenda chooni imekuwa shida. Unakubaliana naye?
Nakubaliana naye kabisa kabisa.
Kwa hiyo wewe huendi chooni?
Hata ile chakula unakula ndio ikupeleka huko. Ni ngumu zaidi.
Naam.
Yeah, ni ngumu zaidi, ushuru imepanda zaidi, imeharibu bei ya bidhaa. Maisha imekuwa ngumu generally. Yeah, naam. Na ningependa kuguzia kitu moja ambayo huyu ndugu yangu alisema.
Kwa haraka haraka.
Yeah, kwamba alisema ati kampuni Kenya ni mingi sana. Ule msikilizaji ambaye aliuliza kampuni, hakuuliza kampuni kampuni. Aliuliza kampuni ile inatengeneza bidhaa zenye wananchi wanatumia. Sio kampuni kama hizo zake zenye anasema.
No, ndizo hizo pia.
Manufacturing industries.
Ndizo hizo pia.
Those what are saying.
Ya, ziko mingi, ziko mingi.
Yes. Ni kidogo sana Kenya.
Ziko mingi.
Alright, kuna swali mzee kutoka Molo ameweza kuuliza.
Kwanza nataka kukubaliana na yeye ya kwamba pengine sikujieleza, Kiswahili kilinichanganyua. Ni ya kwamba mkaguzi wa serikali ameconfirm ya kwamba kuna pesa ambazo zimepotea. Yeah. Nilikuwa nasema ya kwamba jinsi ya hizo pesa kupotea ndio pia kwa ripoti yake anasema haieleweki ni vipi, lakini zile pesa haziwezi kuwa accounted for. Kwa hivyo kama nilisuggest ya kwamba pesa hazijaibiwa, I withdraw that statement ya kwamba ni kwamba pesa zimepotea za serikali, na ndio maana kupambana na ufisadi ni jambo kubwa sana. Kwa serikali ya sasa, langu ni kuwaomba ya kwamba wasikize Wakenya. Wakenya wanajua jambo ambalo linawafinya. Wakenya wanajua wakati mambo hayaendi vizuri. Tuseme ya kwamba haya ni mambo technical sana, ni mambo magumu, Wakenya hawataelewa. Wakenya wanaelewa. Wanaweza kuwa hawaelewi kwa kindani sana, lakini wana majibu ya shida zao.
Ndio.
Kila mtu ambaye, naomba tu serikali isikize Wakenya. Hii process ambayo tumeingia ya ushuru na nini, huenda mtazamo wangu ni huenda ya kwamba serikali huenda ikapata ushuru wa chini sana. Kwa sababu ukiangalia leo wakati nakuja hapa kwa studio, barabara hapa Nairobi hazina watu. Wakati ambapo traffic huwa imeshikana, magari yamepungua, yamepungua sana sana. Na hiyo ni kwa sababu ya mafuta.
Mafuta.
Na ukiangalia katika ile ripoti ya bei ya mafuta, asilimia kubwa sana ni ushuru. Na ni ushuru wa aina tofauti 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 tofauti. Kwa petroli peke yake, shilingi 79.
79 out of hiyo 211 ni ushuru. Kwa hivyo tusikize Wakenya, twende polepole, tutafika.
Asante. Asante. Sekunde 30 tukimalizia, Bwana Naftali.
Tuko na aina ya fedha aina nne muhimu. Kuna ile fedha ambayo imejumuishwa, ambayo mshahara ya wafanyikazi utoka. Kuna ile pesa ya kusawasisha, equalization fund. Kuna ile pesa ya dharura, contingency fund. Hizi pesa zote ziwe na maana kwa Wakenya.
Asante Douglas, sekunde 30 ukimalizia.
Langu ni kupatia wananchi tumaini. Serikali haiwapatii tumaini saa hii sababu hawataki kura zao. So mimi nawapatia tumaini ya kwamba tujifunge mkanda, tukaze kamba, mambo itakuwa magumu, lakini huko mbele maybe itakuwa mzuri.
Right.
Yep.
Naam, mtazamaji, niweze kuwashukuru wageni wangu ndani ya studio, mbali kabisa ndugu Douglas Muhati, mkaguzi wa kifedha katika Mbaya and Associates LLP, na vile vile pia karibu yangu hapa nimekuwa naye Daktari Abraham Rugo, meneja wa kitaifa International Budget and Partnership, na katikati tumekuwa naye ndugu Naftal Nyamongo, mchanganuzi wa kisiasa na kiuchumi. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya ya kipindi hiki cha Zinga ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, na vile vile pia runinga ya KBC Channel 1. Niseme shukran sana wapiga picha wangu hapa ndani ya studio, waelekezi wangu wote kutoka upande wa redio na vile vile pia runinga. Niwaregeshe moja kwa moja kwake mwenzangu Dora Manya na John Angare tupate taarifa ya saa 3. Kumbuka Zinga inasengenywa hadi kieleweke. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na watakieni siku njema. Kwa herini.
Asante.
Asanteni sana.